Kufundishwa Injili, mioyo yao hushika kwa haraka sana, halafu nasema hawezi kujihoji. Nani aliyekuroga? Mambo ya msingi ya kutafakari mahali hapa yafuatayo. Jambo la kwanza, Yohana Mbatizaji alijazwa na Roho Mtakatifu toka kuzaliwa kwake. Jambo la msingi hilo. Sisi wazazi tukiungana na Yesu, watoto wetu na wenyewe watajazwa Roho Mtakatifu toka kuzaliwa kwao. Sikiza kwa makini mahali hapa. Hivi meza ya Bwana, hivi ushirika mtakatifu, hivi meza ya Bwana, ushirika mtakatifu na Yesu nani zaidi? Sasa ndio maana nakwambia watu waelewe tunachofanya makanisani huko. Naomba mkae mtulie, naomba mkae mtulie. Sio makini hapa. Hivi Yesu na meza ya Bwana, yaani meza ya Bwana na Bwana mwenyewe nani zaidi? Kwa nini Yesu aliyewapokea, kwa nini ambaye ni zaidi, ambaye ndio Yesu aliyewachukua watoto akawabariki, leo unatuambia watoto wakienda kwenye meza ya Bwana ambayo ni ndogo kuliko Yesu wanalaaniwa? Wewe una akili? Na wasiwasi, na wasiwasi hata na utumishi wako kanisani, hata na waongoza na wapotosha. Maana hujui hata na waongoza na wapotosha. Maana unakuza kanisa takatifu, unakuza nini? Meza ya Bwana kuliko Yesu. Na wasiwasi hata unawaongoza unawapotosha, maana hujui Yesu. Maana Yesu mwenyewe anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Haya, huyo Yesu halisia. Sema makini mahali hapa. Kuna Yesu kielelezo na Yesu halisia. Vitu vingapi? Kondoo wa kule Pasaka alikuwa ni Yesu kielelezo, hakuwa Yesu halisia. Divai na mkate ni Yesu kielelezo, sio Yesu halisia. Yesu halisia yuko wapi? Yuko mbinguni. Aliyeko mbinguni ambaye ndio halisia alisema msiwazuie kunijia. Sasa yuko wapi leo Yesu? Kwa duniani hapa Yesu ameacha vielelezo. Ndio nini sasa? Pasaka hii ndio nini? Meza ya nani? Ya Bwana. Ndiyo kielelezo. Meza ya Bwana ni kiwakilishi cha Yesu, sio Yesu halisia. Meza ya Bwana inakuwaje? Haya, ndio na meza ya Bwana. Tuko mahali hapa. Meza ya Bwana imeandaliwaje? Meza ya Bwana tumeambiwa ni zabibu. Zabibu zinalimwa Dodoma na Wagogo. Huo ndio ukweli. Mlipoenda kununua nini zabibu pale sokoni, kuna watu wengine asubuhi walikuwa wamenunua, na hata mlipoondoka wengine pia walikuja kununua nini zabibu. Kila mtu matumizi yake. Mwingine alinunua zabibu kwa ajili ya juisi. Huo ndio ukweli. Mliponunua ngano kwa ajili ya nini? Ya mikate. Kuna mwingine hapa kwenye duka lile lile alinunua nini? Alinunua ngano kwa ajili ya chapati, mwingine kwa ajili ya mikate. Duka lile lile moja. Kwa hiyo ngano kama ngano si chochote, si lolote. Ila sasa ili iwe chochote, ifae, iwe tofauti na mtu aliyenunua hapo kwa ajili ya juisi hiyo zabibu, iwe tofauti na mtu aliyenunua mahali pale hiyo ngano kwa ajili ya maandazi. Utofauti wake ni huu hapa. Chimbuko lake vyote ngano imelimwa na nani? Na watu tu. Inalimwa Kenya hapa, Ukraine, inalimwa Israeli na sehemu mbalimbali duniani. Inalimwa nini ngano? Zabibu kadhalika vile vile inalimwa wapi?
Ukitembea mtaa huko machinga unauza ni zabibu. Mtu ananunua zabibu anaenda kufanya kula hapo hapo. Utofauti wake hata ni huu hapa. Wewe ambaye umenunua kwa ajili ya meza ya Bwana, hauviombi hivyo vitu vijitakase vyenyewe. Unapoviandaa unapiga simu ya maombi wapi? Mbinguni. Kwa nani? Kwa Yesu. Unamwambia, Baba, tunaomba sasa vitu hivyo vibariki, uvitakase, vifanye kwa nini? Damu na mwili wako. Unamwomba nani? Yesu. Unayemuomba ndio huyo aliyesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, ndio unayemuomba. Halafu Yesu kutoka juu mbinguni, Yesu pale alipo anashusha baraka zake kuvibariki vitu hivyo, anavitakasa, anavifanya sasa kuwa mwili wake. Halafu kitu lingine tu linatokea, nasema watoto hamuli, watoto hamuli, watoto hamuli, mtalaaniwa. Mtalaaniwa mwenyewe na familia yako. Mtalaaniwa mwenyewe na familia yako. Ukisoma Desire of Ages ukurasa wa 15, yako mambo ya msingi mahali hapa. Baada ya kutoka, ni sura ya pili. Baada ya kutoka utumwani huko Babeli, walijenga masinagogi katika nchi yote. Katika masinagogi hayo sheria ya Mungu ilifundishwa na makuhani na waandishi. Shule za kufunza mambo ya haki zilifunguliwa. Lakini wakati wa utumwa huko Babeli, watu wengi waliambukizwa desturi za kikafiri, nao wakaziingiza desturi hizo katika huduma ya dini. Kutoka wapi? Babeli. Kanuni gani hizo? Kanuni za ibada na huduma zake zilikuwa zimeanzishwa na Kristo mwenyewe. Kanuni hizi zilikuwa zikimuonyesha yeye na kufanya huduma ya kuwa maarufu. Lakini Wayahudi walipoteza maana yake ya kiroho, wakawa wakijiendeshea ibada tu isiyokuwa na maana halisia, huku wakiamini kafara na kushika kanuni tu kana kwamba watapata faida kwavyo. Badala ya kumwangalia, ndio nyuma yangu ni hapa, badala ya kumwangalia yule aliyeonyeshwa na vitu hivyo, wao wakaamini vitu hivyo tu, wakajitungia kanuni zaidi, wakajitungia kanuni zaidi ili kufanya mambo yawe bora. Kadiri shughuli hiyo ilivyokuwa, ndivyo upendo kwa Mungu ulivyopungua. Pointi iko hapa. Badala ya kumwangalia yule aliyeonyeshwa na vitu hivi, wao wakaamini vitu hivyo tu. Wale wanani? Wale Wayahudi. Yaani Wayahudi maana yake nini? Walikuza zaidi mifano ya Yesu kuliko nani? Yesu mwenyewe. Yaani ile mifano ilikuwa inamwakilisha Yesu, ndio waliikuza zaidi kuliko nani? Kuliko Yesu mwenyewe. Na leo watu wanakuza ngano na divai kuliko Yesu mwenyewe. Maana kama utambui hilo, kama utambua hilo, usingembagua mtoto. Usingemwambia hapana. Kwa hiyo hakuna andiko kwenye Biblia ama roho ya unabii linalomtenga mtoto kula meza ya Bwana. Kama kuna kanisa linafanya hivyo, ni mapokeo, sio andiko. Maana Biblia haijaagiza ya kwamba mtu ale meza ya Bwana mpaka abatizwe. Hakuna andiko la jinsi hii kwenye Biblia na roho ya unabii.
Seba Yesu kobagi na nguzu, kobagi Seba Yesu namwe ampeje ale hose banamkomona. Mizimu na mali havisaidii, Siku ile ya kufa ikiwadia, unayo hirizi umeng'ang'ania, utakufa nayo bila tumaini. Mtafuteni Bwana, mtafuteni tu, mtafuteni Bwana ili awaponye.